Hii bilioni 1 haikukamilisha, na hapa mnaniambia kwamba darasa moja kwa nyinyi mahesabu yenu sio ya kwangu, si ndio mmenipa eh? Mkurugenzi, si ndio umenipa? Darasa moja wenzetu wa Muheza wanasema linahitaji milioni 32,948,000, yani milioni 12 zaidi ya bajeti iliyopangwa na serikali. Kwa hiyo hata hizi milioni 180 tulizozileta kwa madarasa 9 kwa Muheza hakuna darasa lililokamilika. Kwa hiyo na mimi sitaki niingie kwenye basi lenu. Yaani nije nionekane niruhusu pesa mtumie nyinyi mliokuwepo hapa wakati najua kwamba uwezo wa kumaliza kwa milioni 20 hakuna. Kwa hiyo rasi hawa wote hawa, mkurugenzi tayari ameshasimama, si ndio? Bwana Nasibu Mbaga ameshasimama. Sarakiki Furaha Sarakikia asimame kuanzia leo. Ramadhani Mtingi asimame kuanzia leo. Zainabu Mzindakaya DT asimame kuanzia leo. Hawa wane kwanza tunaanzia, wengine kadri ya taarifa anazozipata tutoa maelekezo, kila mmoja asimame, na hawa sio wasimame kupisha uchunguzi maalum, lakini pia TAKUKURU uanze kuhangaika nao na hawa niliowataja leo. Hatuwezekani, kwa sababu nikisema waendelee kubaki kwenye utumishi wa umma ndani ya Muheza, maana yake haya madarasa haya mengine 9 na hii shule watoto hapa hawatoanza mwezi wa kwanza mwaka 2023. Na maelekezo niliyopewa na Mheshimiwa Rais na serikali na waziri kwamba madarasa hayo 9 yanatakiwa yakamilike kabla ya tarehe 15 mwezi wa 12. Kwa hawa watumishi hawa haiwezekani, ni ndoto kuweza kumaliza, kwa sababu tayari wameshasema kwamba milioni 20 haikamilishi darasa, si ndio hivyo mkurugenzi? Milioni 20 inaisha darasa hapa, si haiwezi kukamilisha. Sasa mimi maelekezo niliyopewa ni milioni 20 darasa ikamilike, na nyinyi hamna. Tusigombane mapema, tuachane mapema, ili kwanza mpishe uchunguzi, ili hela hizi zisimamiwe na watu wenye imani kwamba wana uwezo wa kumaliza.